Habarini za saizi jamani. Mbele yenu hapa naitwa Chad Black, ni marketing manager wa Truth Group. Lakini nimeambatana na mgeni rasmi wa leo, Bwana Makuba. Ndugu yangu pale upande wa kushoto ni afisa habari wa Truth Group. Shortly nikizungumzia Truth Group naizungumzia kama company ambayo inaendesha biashara nyingi ndani yake, ikiwemo online media which ni Truth Media, lakini pia tuna deal na biashara za nguo which tuna duka linaitwa Kwa Mchina. Ya, Kwa Mchina ni biashara yetu ya nguo Truth Group ambayo pia tuna deal nayo, tuna deal na nguo pia. Tuna maduka ya nguo ambayo yanaenda kwa jina la Kwa Mchina Store, lakini pia tuna biashara nyingine pia ya uuzaji wa vifaa vya magari which inaitwa Kwa Dalimi Auto Spares. Ni spare zote za magari zinapatikana pia. Lakini pia tuna mambo ya kuuza viwanja, kuuza nyumba, kukodisha nyumba which inaenda kwa jina la real estate. Tunadeal pia na biashara hiyo. Hiyo ni short kwa Truth Group. So tunadeal na hizo biashara. Lakini kubwa ambayo imetuleta siku ya leo hapa ni kwenye upande wa media which ni Truth Media, online media, online TV. Lakini kubwa kabisa naomba nimwache afisa habari wetu aweze kuendelea. Karibu.
Shukrani sana. Ngoja tusogeze mic karibu. Alafu tuweze kusikilizana. Kama hamtakuwa mnanisikia vizuri mtaniambia, kwa sababu sauti yangu ina mtindo wa kuwaga chini kidogo. Mambo vipi bwana? Kama alivyoanza marketing kwa kujitambulisha, naitwa Ludwin Paul, ni afisa habari na mahusiano kutoka Truth Media na Truth Group in general. Tumetambulisha vitu vingi ambavyo vinafanywa na Truth Group, lakini kubwa leo tunagusa upande wa Truth Media. Kama tunavyosema, hakika ni za kweli. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kuwapa ni cha ukweli, kwa sababu media ina vitu vingi sana na Truth Media inafanya vitu vingi, inafanya vipindi vya serious, lakini tukaona kuna kitu kina miss, watu wanahitaji kuenjoy, ndio maana tukaona wacha tutengeneze kipindi alafu tumtafute mtu wao pendwa, tuweze kumkabidhi hiko kipindi. Kabla sijamtambulisha
Makuba.
Makuba, sorry. Ningependa nitoe muktasari wa kipindi ambacho ataenda kukifanya Bwana Makuba ambacho kinaitwa Game Over. Game Over ni kipindi ambacho hakipo serious 100% na kipo serious kwa baadhi ya vitu ambavyo vinatokea huko mtaani. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya ni kuenjoy, kwa sababu hii ni burudani na burudani haina limitation ya ufanyaji, ile na misingi ya ufanyaji. Ndio maana tukaona Bwana Makuba kitamfaa hiki kipindi kwa sababu yuko na talent ya kufanya kile kitu ambacho wengi wamekuwa wakimuona na wanafurahi. Ndio maana tukaona tumkabidhi hiyo kipindi na tumwambie kwamba hiki kipindi ni cha kwako na mchezo utakuwa umeisha. Iko kipindi kinaitwa Game Over. Iko kipindi kitakuwa kinaruka kupitia Instagram account ya Truth Media, TikTok account ya Truth na pia YouTube channel. Na mbeleni tunaweza kukiona hata kwenye baadhi ya offline media, kwa maana kwamba TV stations mbalimbali, kutokana tuna taratibu ambazo sasa hizi zinaenda kufanyika kwa ajili ya kwenda kusell out kile kipindi. Makuba, hiki kipindi umekabidhiwa na wewe ndo mwenye hiko kipindi, sawa bwana?
Hello. Ndugu wangu. Sawa sawa. Sawa.
Tunajua vitu vingi unafanya, watu wameshakuona kwenye music, lakini hakuna anayefahamu kwamba Makuba anaweza kufanya hiki kitu ambacho kinaenda kuonekana kupitia Game Over na kupitia Truth Media.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unatakiwa wazilishie Watanzania kwamba huyu ni wewe ambaye unafanya apart from kuimba na kule kuchekesha kama watu wanavyokuchukulia mchekeshaji, lakini kumbe kuna kitu kingine kikubwa unaweza kufanya. Inaweza ikawa wengi walishamuona kwamba jamaa anaweza kutangaza, lakini hawakuwahi kufanya naye kazi.
Kweli.
Lakini Truth Media wamekuamini, media kama media na group kiujumla, ndio maana wakakutoa Arusha wakakuleta Dar es Salaam. Nasikia ulikuwa nje ya Arusha, maana umetokea Terminal 3 Na Terminal 3 kama tunavyojua wanaingiaga watu kutoka international.
Ni kweli baba la baba. Kweli kweli.
Sasa lazima utupe sababu tuendelee kufanya kazi na tuendelee kuamini, kwa sababu tuna sababu zetu binafsi, lakini wewe tunaomba utuongezee na tuzidi kuwa proud, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika.
Ni kweli.
Ina maana kwamba mziki hautofanya, mziki atafanya pale anapotokea kufanya mziki, lakini Truth Media yupo kwa ajili ya kufanya kipindi au ni mtangazaji kwa ujumla.
Sawa.
Kwa hiyo saizi Makuba anaenda kutambulika kama mtangazaji, yani zaidi ya msanii, au sio?
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kipindi the moment tutakuwa tumekitambulisha hapa na tumemtambulisha mtangazaji wake Bwana Makuba, baadaye kitaanza kuonekana kupitia YouTube channel, TikTok na Instagram account na pia hata kwenye account ya Makuba.
Chanel, Instagram.
Kwa hiyo kama hujaona, kwa sababu najua ndugu waandishi wa habari tutapata nafasi ya kupreview hapa.
Sawa sawa.
Maoni yenu ni muhimu sana, kwa sababu mmekuwa mnazunguka sehemu tofauti na mnaona vitu tofauti, so kuna haja ya ku Alright. Nimedokezwa kwamba kipindi kitaruka saa 10 baada ya press. Kwa hiyo baada ya press ikifika saa 10 kamili nikutane na notification za Instagram, YouTube na hizo platform zingine, tutapata kuenjoy iko kipindi. So Makuba, nikukaribisha ongee mawili matatu, watu wapate kukusikia na upate kuambia kwenye kipindi kuna nini cha ziada. Huenda lingani nimeongea, lakini kuna vitu unavyo watu wangetaka kuvisikia vizuri zaidi.
Yeah, before Marukuba hajaongea, tugeuze tena mic.
Ziweke hapa kwa Bwana Makuba mwenyewe.
Okay, before Marukuba hajaanza kuweza kuongea na Watanzania na ndugu waandishi habari, tunahitaji muweze kutambua kitu kimoja. Truth Group ni kampuni ambayo ni ya vijana,
Yeah, sure.
hata viongozi wake ni vijana, new generation.
Ni kweli.
Tunapaswa mtambue kitu kimoja. Marukuba, hii fani ambayo yuko nayo sasa hivi si fani ambayo watu wameweza kumjua nayo kwa mara ya kwanza. Hivyo Truth Media tuliweza kuwa na jicho la tatu la kuweza kuona hiki ambacho kinaenda kutokea sasa hivi. So Marukuba tumemtoa Arusha, tumemleta Dar es Salaam, ni chuma kipya kimeingia mjengoni. Kwa sababu bana, so Marukuba anaenda kukabidhiwa mic na Truth Group kwa ajili ya kuhakikisha ana run kipindi kipya ambacho kinakwenda kwa jina la Game Over.
Yeah.
So Marukuba anaingia kwenye tasnia nyingine ya utangazaji. Hivyo sisi siku ya leo tunamtambulisha kwenu Marukuba kama official presenter, yeah, the new presenter kwenye Truth Media.
Mtangazaji mpya na kwenye industry kabisa, kwa sababu ni zao jipya.
Yep.
Tunafahamu alikuwa msanii, kwa hiyo saizi ni zao jipya.
Yeah. Yeah.
Support yenu ni muhimu, medias na ndugu waandishi wa habari na watangazaji pia.
Yeah. Yeah. So tunawaomba Watanzania, lakini Watanzania kiujumla, wana East Africa waweze kumpokea Marukuba. Kile ambacho tumekiona sisi tunaamini hata na nyie pia mtaprove kulingana na kazi ambazo tutakuwa tunaziachia, which yeye ndo atakuwa anasimamia vipindi vyote hivyo ambavyo atakuwa anafanya wakati wote ambao tutakuwa naye hapa Truth Media. Hivyo tunawaomba Watanzania na wana East Africa kwa ujumla waweze kumpokea Marukuba kwenye sehemu hii pia ya utangazaji kama namna ambavyo waliweza kumpokea kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakiburudika kwenye upande wake wa muziki. Tuliamini na tumeona ana kitu, we believe hata nyinyi pia mtaona na mtaamini. Hivyo tunaomba sana support yenu kwake na kwetu kiujumla, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo tunashare tonge hili la sahani ya ugali kwa pamoja, watu waendelee kupata na maisha yaendelee kuendelea. Hivyo tunaomba tumkaribishe Bwana Marukuba kwa mara ya kwanza, from the first time uweze kuongea na ndugu zako. Yeah, karibu.
Asanteni sana na ndugu zangu wa Truth Media, waliona kweli kitu kikubwa ambacho mimi ninacho mpaka wakanitoa kule Arusha na kunileta Dar es Salaam hapa Truth Media, the first one kuletwa huku, ya kwamba mimi ni mtangazaji wa kipindi ambacho kitaitwa Game Over. Ni kipindi ambacho kitakuwa na burudani mbalimbali, mpaka pranking tutacheza huko, Marukuba nitakimbizana nao huko. Kwa hiyo ni burudani ambao raia watapata kwa kupitia Marukuba Na TRUTH MEDIA mkiwemo ndani ya TRUTH MEDIA jamani, ni burudani kwa wote, hakika ni za kweli, hakika ni za kweli. MARKUBA TRUTH MEDIA, nakubali na naamini kabisa raia ambao mnanisikiliza sasa hivi hapa, naamini mta like na kusubscribe huko YouTube, Instagram, kwa ma TikTok, mta like na kuangalia vitu vipya damani. MARKUBA yuko kwa ajili ya Watanzania na Watanzania naamini kabisa mimi MARKUBA nawategemea nyie, maana bila nyie mimi siwezi kuwa MARKUBA bana. Na MARKUBA anahitaji kuwapa burudani Watanzania. Watanzania jamani, tuwe pamoja. TRUTH MEDIA ni za kweli na imekuja kumchukua MARKUBA jamani.
Yeah.
Yes. Sasa kama kuna swali, kuna chochote cha kuuliza, tunaweza tukapeana nafasi ya kuuliza kabla ya kwenda kumkabidhi rasmi uzi wa TRUTH MEDIA Bwana MARKUBA.
Yeah.
MARKUBA, ilikuwa furaha kiasi gani kwako kutoka kwanza, swala la kwanza ni ilikuwa furaha kiasi gani kupata dili la TRUTH MEDIA, then ilikuwaje ile hali unatoka Arusha unakuja Dar es Salaam, hali?